Haya, hebu wewe toka asubuhi hujalia, uje ulie tu hapa. Utulie sasa. Kama umeweza kutoka huko kote umekuja hapa, tunakupa nafasi useme shida yako, lakini ukiwa unalia sasa na mtoto analia utasemaje? Haya, ana shida gani mama huyu jamani? Hebu mpe mic aseme.
Mimi hapa ni mgeni, nimetokea Mwanza asubuhi.
Aha.
Nimefukuzwa na siku 3 ndani nimeng'ang'ania. Hii ni mara ya 3.
Umefukuzwa wapi?
Mara ya kwanza mwanaume amenifukuza. Hii mara ya 3, mara na watoto watatu, mwingine mwanafunzi huyu hapa la kwanza.
Ah. Na una watoto mapacha hawa? Hawa wawili mapacha. Pole sana.
Mara ya kwanza amenifukuza, nikaenda nikaombaomba mjini.
Yeye yuko wapi mume wako?
Yuko Mwanza.
Ehe, mlikuwa mnakaa pamoja kabisa?
Kabisa.
Kwa hiyo asubuhi tukakufukuza.
Mwanzoni alinifukuza mara ya kwanza, nikavumilia. Chakula kawa hamna ndani.
Ehe.
Nikawa naiba, natoroka, nenda kuomba misikitini, makanisani, mjini.
Haya. Kwa hiyo shida yako ni nini? Niambie. Unataka nini?
Mimi nahitaji mtaji tu, nilee watoto wangu mahali hapa.
Ah, sasa mtaji ndio unalia mama.
Amna, mimi nimeteseka mkuu wa mkoa. Nilifika pale wakafahamiana, kesi ikafa.
Ah.
Nikarudi nyumbani kwamba wewe ndio unayetesa familia. Akanipa na shilingi 60,000, akasema mwachieni msimnyang'anye. Sasa jana toka hiyo juzi amenifukuza, nimeng'ang'ania ndani, akawa anawapigia.
Unataka ufanye biashara gani? Haya, unataka ufanye biashara gani?
Sina sehemu ya kukaa, nimekuja asubuhi hapa.
Ah, sasa ombi lako ni nini?
Nahitaji tu biashara ya dukani, kwa sababu ya hao watoto. Siwezi kuajiriwa popote.
Dukani. CCM oye! Unataka uuze duka la mtu?
Duka la vitu, vinywaji,
Ehe. Yaani wewe uajiriwe ufanye hiyo kazi au wewe ndio unataka ufanye, wewe mfanya biashara?
mimi mwenyewe.
CCM oye! Kwa hiyo hiyo biashara ya vinywaji ni shilingi ngapi?
Kama natukana matusiana.
Ah. Hata hajui. Eh? Biashara ya kufanya wewe ununue hivyo vinywaji ni shilingi ngapi?
Milioni 2.
Haya, nakupa milioni 1 hii hapa. Asante sana.
Asante baba.
Asante sana.
Asante.
Haya. Asante sana. Haya, milioni 1 hiyo, na wengine mchangieni.
Asante baba.
Asante sana. Najua mwenyekiti wa mkoa hapo hawezi kukosa 500,000 atakupa.
Yaani naumwa na jua nikakope.
CCM oye! Sengerema oye! Sengerema oye!
Asante, nashukuru.
Aya. Naomba tusikilizane. Aya, mama nenda sasa. Hebu msaidie huyo mama. Ehe. Mkuu wa wilaya msaidie. Anaweza akawapata wasaidizi hapo akakuapua tena. Haya.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.